Isaya sura ile ya 62 na ule mstari wa 6. Anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Mstari wa 8. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Mungu ameapa. Ameapa kwa mkono wake wa kuume. Ameapa nini? Hakika sitawapa adui zako. Hakika sitawapa adui zako chakula. Sitawapa adui zako nafaka. Anasema sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Nataka uone hayo mambo mawili yatakusaidia tunapoenda kwenye maombi haya jioni ya leo. Biblia inasema wewe unayetakiwa kumkumbusha Bwana usiwe na kimya, usimwache akae kimya mpaka kile kitu ambacho unakitamani, unataka kuona kikitokea, kimetokea. Yeye anasema ameapa kwa mkono wake wa kuume. Ni mara chache sana unamuona Mungu akiapa. Mungu akiapa maana yake yuko na serious strategy, yuko na serious covenant, analo agano anataka kulithibitisha, anayo nadhiri anataka kuiweka. Anasema Bwana ameapa tena kwa mkono wake wa kuume, tena kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako, sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Tafsiri yake ni nini? Sitawapa adui zako jina lako, sitawapa adui zako nguvu zako, sitawapa adui zako kibali chako, sitawapa adui zako heshima yako. Hii inatufundisha nini? Adui anaweza tumia heshima yako, anaweza tumia jina lako, adui anaweza tumia kibali chako, adui anaweza tumia akili za mtoto wako, adui anaweza tumia nguvu zako. Mungu anasema ameapa kwa mkono wake wa kuume, ameapa kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako, sitawapa adui zako. Maana yake adui wapo, moja, mbili, mchana na usiku wanatafuta kutumia nyota yako, wanatafuta kutumia jina lako, wanatafuta kutumia kile ambacho ni haki yako. Wapo. Mungu anasema ameapa. Kama wewe ukisimama kwenye nafasi, kama wewe ukisimama kwenye zamu, Kama wewe ukiwa serious na yeye, amesema ameapa, hatawapa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anasema sintawapa, sintawapa nafaka yako tena iwe chakula chao. Mimi sijui adui wao wanafanya nini. Manake mtu anaweza akaenda akaloga ili atumie jina lako. Manake mtu anaweza akatumia uchawi ili azuie kibali chako. Mtu anaweza akatumia mamlaka za giza ili atumie nafasi ambayo Bwana amekupa wewe. Mungu anasema ukisimama kwenye nafasi yako, ameapa hatawapa. Hatawapa hiyo fursa, hatawapa hiyo nafasi, hatawapa hicho kibali. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa jambo la kwanza ambalo mtoto wa Mungu nataka ulielewe, inawezekana. Inawezekana adui akatumia nguvu zako. Inawezekana kabisa. Adui akaondoka na nafasi yako. Inawezekana. Lakini Mungu amesema ukisimama kwenye nafasi, ukisimama kwenye zamu, tena ameapa. Sio tu kwamba hatafanya, ameapa. Kwa hiyo cha kwanza anasema sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Mbili, anasema wageni hawatakunywa divai yako. Wageni hawatakunywa divai yako. Wageni hawatakunywa divai yako. Maana yake nini? Maana mtu anaweza akaja akaondoka na neema yako. Umeshaona watu anahangaika kufanya kazi, lakini matokeo yanaenda kwa mtu mwingine. Yeye ndiye anayetoa mawazo, lakini mafanikio yanaenda kwa mtu mwingine. Yeye ndiye ambaye akili zake zinatumika, lakini heshima anapewa mtu mwingine. Yeye ndiye ambaye ameanzisha hiyo taasisi, lakini kisha kaa sawa anafukuzwa. Yeye ndiye ameanzisha hiyo familia. Yaani saa anayotakiwa kuenjoy matokeo, saa anayotakiwa kuenjoy matunda, ndio saa anayoondolewa. Mungu amesema hata kama hilo linawezekana, amesema wageni hawatakunywa divai yako ambayo wewe umeifanyia kazi. Mtu hatakuja tu akacheza na biashara yako. Mtu atakuja tu akacheza na mume wako. Mtu atakuja tu akacheza na mke wako. Mtu atakuja tu akacheza na watoto wako. Ati mtu anaamua tu kuloga mtoto wako na analoga. Ati mtu anaamua tu kumuondoa mume wako na anamuondoa. Ati mtu anaamua tu kumzimisha mke wako na anamzimisha. Unajua kilichompata Farao wakati Ibrahim alipoenda Misri? Ukisoma kwenye maandiko utaona kitu kilitokea, kitu cha ajabu sana. Mke wake alikuwa mzuri sana, Sara alikuwa mzuri sana. Walienda wakiwa vijana. Walipofika kule, wale wafanyakazi wa mfalme wakamuona, wakafanya uchunguzi wanaojua wao, wakaenda kwa Farao, wakamwambia kuna binti mzuri sana tumemwona. Binti mzuri sana tumemwona. Wakamchukua bwana. Na walipoongea na Ibrahim, Ibrahim alijua kabisa hawa wananiua. Alijua kabisa hawa wananiua. Kwa sababu kama Ibrahim angesema tu huyu ni mke wangu, walikuwa wanamuua hapo hapo. Wanamuua na wanaondoka na Sara. Na kwa sababu walikuwa kwenye nchi ya watu, hauna kitu cha kufanya. Lakini angalia kilichotokea. Walipofika kwa Ibrahim, Ibrahim aliwaambia, tena alikubaliana na Sara, Sara sikiliza, wataniua hawa. Hawa wataniua kwa ajili yako. Sasa tunafanyaje mume wangu? Akasema hapa bana, hapa wewe tuseme tu wewe mimi ni dada yangu.
Ikabidi wafanye hivyo. Ibrahim anaogopa kufa. Walipokuja wale mabwana akasema ni dada yangu. Wakasema hiyo imekaa vizuri kabisa. Wakasema hiyo imekaa vizuri kabisa. Mabinti wazuri wazuri kama hawa huwa wanatakiwa pale kwa mfalme wawe masulia. Masulia manake ni wale wake wadogo wa mfalme. Sara akachukuliwa. Sara akachukuliwa. Alipopelekwa kwa mfalme, Biblia inasema usiku ule Mungu alimtenda yule mfalme mambo makuu. Na Biblia isemi alimfanya nini, ila Sara alirudishwa asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema adui, adui, adui hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Wamemrudisha asubuhi, wanamlaumu Ibrahim, kwa nini hukutuambia ni mke wako? Kwa nini hukutuambia ni mke wako? Mbona umetuingiza kwenye matatizo makubwa namna hii? Ona sasa mzee amepata matatizo usiku, amepata shida namna hiyo. Na Biblia haisemi alipata shida gani, ila alipata matatizo makubwa. Alipata matatizo makubwa. Hivyo wewe umeshawahi kuumwa na jino asubuhi ukaamkia hospitali? Wale waliokuumwa na jino wanaelewa. Yaani kwanza unaona asubuhi inachelewa kufika. Na ikifika unataka uwepo pale hospitali. Au umeshawahi kuugua usiku, asubuhi unataka uwepo hospitali. Yakikuzidi usiku huo unaondoka. Ndio kilichompata yule mzee. Alisema kukuche mumuondoe hapa. Kukuche mumuondoe hapa. Unisikilize. Kitu chako chochote kilichoibiwa Bwana akakirejesha katika jina la Yesu. Chochote kilichoshikiliwa mahali popote, popote kilichoshikiliwa. Biblia inasema, maandiko yanasema, hao wageni hawatakunywa divai yako uliyofanyia kazi. Hao wanaopambana na jina lako, wanaopambana na heshima yako, wanaopambana kuona wewe unafanikiwa kwanza, alafu yeye ndo aondoke nayo. Wanaopambana kuona kile ambacho wewe umekihangaikia, yeye ndo anakichukua. Biblia inasema hawatafanikiwa. Lakini nini anachotaka kukusaidia kuona? Anataka ufike kwenye level ya kuelewa. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa wewe ukahangaika na jambo, ukahangaika na kitu, kikafika mahali kabisa kinaonekana kina maana, akaja mtu mwingine kaondoka nacho. Na watu wengi sana wamefika kwenye level za namna hiyo, wanatembea na majeraha kwenye nafsi zao, wanatembea na maumivu kwenye nafsi zao, wengine wanatembea na visasi kwenye nafsi zao. Ukikaa chini na kumuuliza maswali, anakueleza jinsi ambavyo haki yake iliondolewa, jinsi ambavyo heshima yake ilichukuliwa, jinsi ambavyo jina lake lilichukuliwa. Lakini ishukuriwe damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, na Mungu wetu ambaye anaponya na kuokoa kwa moto. Anasema ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Bwana asimpe adui yako heshima yako, asimpe adui yako kibali chako, asimpe adui yako hatua zako. Bwana asimpe kile ambacho umehangaika nacho, Bwana akisimamishe kwako na iwe ushuhuda kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa nitaka uone maandiko yanapozungumza, na ndio maana tuliona anapozungumza na Sayuni, anaposema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza. Mungu anasema hata nyamaza hata haki yake itakapotokea. Maana yake nini? Haki ya mtu inaweza kuchukuliwa. Ukiona anasema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza. Maanake haki ya mtu inaweza kuchukuliwa, haki ya mtu inaweza kuondoka. Kwamba inachukuliwaje, kwamba inaondokaje, mfumo wote unaweza ukatumika. Lakini Mungu anasema sintatulia, sintanyamaza. Sasa ili Mungu asitulie, ili Mungu asinyamaze, lazima na wewe uchukue hatua, lazima usimame kwenye nafasi yako. Mungu anasema hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama tai wakayo. Alafu anasema na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utaitwa jina jipya. Leo Bwana akakupe jina jipya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ule mstari wa 4 anasema hutaitwa tena aliyeachwa. Hutaitwa tena. Hiyo ni Isaya sura ya 62. Anasema hutaitwa tena aliyeachwa. Manake tayari ulianza kuitwa majina ambayo Mungu hakukupa. Anasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa jana tulikuwa tunapita kuangalia namna misingi na maombi tulionayo. Tunaomba kwa ajili ya vitu viwili. Jambo la kwanza, tunashughulika na misingi. Jambo la pili, tunashughulika na kitu kilichochukuliwa. Haijalishi kimechukuliwa wapi, saa ngapi, nguvu za Mungu ziingilie kati. Misingi ambayo tumekuwa tukiitazama, tulikuwa tukitazama namna ambavyo watu wamekuja duniani, namna ambavyo watu wamepokelewa duniani, mazingira yaliyokupokea. Na tulipata mfano mzuri wa Yabesi, namna alivyokuja duniani na namna alivyopokelewa. Alivyopokelewa kulitengenezwa mazingira ambayo yalikuwa na shida kwa mama yake, na yeye akapewa jina Huzuni, kwa akabandikwa Huzuni akiwa mtoto mdogo. Hatujui wewe ukiwa mdogo ulibandikwa kitu gani, hatujui. Hatujui. Na ukifuatilia watu wengi sana unakuta baada ya kuzaliwa, watu wengi sana baada ya kuzaliwa, wengine walifanyiwa matambiko. Tambiko maana yake ni kuishukuru miungu, kuzishukuru nguvu za giza, kushukuru roho za uganga na ushirikina kwamba ndio zimekuleta wewe. Ndio maana ya tambiko. Kwa mtoto anapofanyikiwa tambiko, maana yake wanaishukuru miungu, lakini namba mbili, wanamuunganisha mtoto na miungu. Bibi akisema mlete mtoto, mlete mtoto, nataka huyo mtoto tumpeleke kwa babu zake tukawashukuru. Babu zake ni wapi? Unakuta babu zake wenyewe hawako hai na bibi mwenyewe hamjui Yesu. Mtoto anapelekwa kwenye makaburi. Akipelekwa kwenye makaburi, bibi anaanza kuongea na makaburi, mizimu impokee mtoto. Ni jambo linafanyika, linaonekana kama fani hivi, linaonekana kama ni jambo la kawaida hivi, lakini ukilifuatilia ni agano linalofanyika baina ya miungu na mtoto. Mtoto anapatanishwa na madhabahu za giza, anapatanishwa na waliokufa, anapatanishwa na miungu. Mwingine anamsubiri mpaka wakati wa kumpa jina. Wakati wa kumpa jina wanachinja. Kitu gani kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho? Ni kupatanisha nafsi ya huyu mtoto na miungu, kupatanisha jina lake na miungu. Sasa hatujui kitu gani kilifanyika kwako. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mimi nakupa mifano tu ya mambo yanayofanyika, na haya yanayokuambia yanafanyika hata leo. Haya yanayokuambia yanafanyika hata leo. Hizo madhabahu za uovu na uharibifu. Kwa nini hapa tunazungumzia misingi? Namna watu walivyopokelewa. Namna watu walivyopokelewa. Kuna watu walipokelewa kwa kukataliwa. Kuna watu walipokelewa kwa kukataliwa. Na pale pale roho za kukataliwa zikamvaa. Mama amejifungua mtoto. Yeye alikuwa anataka mtoto Wa kiume, akaja wa kike. Akauliza ni mtoto gani huyo? Wakamwambia ni mtoto wa kike. Akasema jike tena, la kike tena, la kike tena. Ah, huyo mama hataki hata kumuona tena yule mtoto. Maana unakuta hapo ana watoto watatu wote wa kike. Kwa alikuwa anasubiria wa kwake wa nini? Wa kiume. Mtoto anaanza kukua. Mtoto anaanza kukua. Ulinzi unakuwa pamoja naye. Kila mahali anakokanyaga vitu haviendi. Akicheza na wenzake, kila mtu anataka kumpiga. Yeye ndiye anayeonewa kila siku. Anajikuta ni mtu wa kupigana kila siku. Anajikuta ni mtu wa machozi kila siku. Anakuta ni mtu wa kupoteza haki yake kila siku. Ni mtu wa kupokonywa vitu kila siku. Kwa nini? Amekataliwa. Ona huyu mtoto atakavyosoma kwa tabu. Hata awe na uwezo vipi darasani, hakuna mwalimu anamkubali. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya kukataliwa inafanya kazi. She is rejected, he is rejected. Na sio kwamba wanakataliwaga wa kike tu, hata wa kiume. Na inatokeaga hivyo hivyo. Baba anakataa mtoto. Bana, hii nimepata mjauzito, huyu mtoto sasa usiniambie hizo habari, toa. Afu ndo kazaliwa mtoto wa kiume. Yule mtoto anaanza kukua. Kila siku mama ana hasira na mtoto. Wewe ndio umeniletea matatizo mimi. Wewe ndio umeniletea shida zote hizi nilizo nazo. Mimi sijasoma kwa ajili yako. Anaanza kulaumu mtoto. Mimi wewe usingekuja mimi ningeendelea na shule. Kwa mtoto ajuagi baba yake. Ajuagi baba yake. Anapambana kufanikiwa. Huyu mtoto kwa sababu amekataliwa. Kwa hiyo mama kamkataa nyumbani, lakini hana namna. Na wengine wakiona wanawasumbua wanawapeleka kwa bibi zao. Sasa huyu mtoto anatembea, lakini nyuma yake kuna spirit, kuna liroho. Kwa Kiingereza tunaitaga spirit of rejection. Anatembea na roho ya kukataliwa. Anatembea na roho ya kukataliwa. Fikiria huyu mtoto ambaye anatembea na roho ya kukataliwa anapofanya mtihani. Fikiria mwalimu anayesahisha mtihani wa mtoto ambaye amekataliwa. Hivi unafikiri mtoto atafaulu? Hata awe ameandika vizuri kiasi gani, maadamu kuna roho ya kukataliwa, atajikuta tu anamkosesha. Kuna wale wanafunzi ambao darasani kila matokeo yakitoka lazima akalalamike. Mwalimu umenikosesha, umenikosesha, umenikosesha. Kwa nini anakoseshwa yeye tu? Kakoseshwa maswali matano. Yaani alitakiwa kupata B lakini kapata F. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho inamng'ang'ania kwamba wewe ni wa kwetu. Wewe ni wa kwetu. Wewe uko rejected, wewe umekataliwa, wewe unahangaika na nini? Unahangaika na nini? Hakuna anayekukubali. Kwa hata mwalimu mwenyewe anajisikia vibaya. Yaani nimekukosesha maswali yote haya. Mwalimu umenikosesha yote haya. Wakati mwingine mwalimu anakasirika. Kwa nini nakosesha wewe tu? Mbona wengine siwakoseshe? Fikiria ni mtihani wa taifa, ameshafeli huyo. Maana utaenda kudai wapi? Lakini nini ninachozungumza? Ninazungumza namna watu walivyopokelewa duniani. Namna watu walivyopokelewa duniani. Amepokelewa kwenye mazingira ya aina gani? Amepokelewa kwenye mazingira ya aina gani? Okay, wakati wewe unakuja duniani, baba yako alikuwa anaamini nini? Alikuwa anaabudu wapi? Alikuwa anatoa sadaka wapi? Alikuwa anaongea nini? Lakini wewe ndio ukaja na ndio ukapokelewa. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Lakini pia nilikueleza jinsi ambavyo kuna wale wengine walipokelewa kwa vitu vyao kuchukuliwa. Walipokelewa kwa nywele zao za kwanza kuchukuliwa. Zile nywele zikaenda zikazikwa kwenye makaburi. Unaelewa maana ya nywele zako za kwanza kuchukuliwa?
Nywele za kwanza kuchukuliwa, maana yake akili ya kwanza, limbuko, akili yako ya kwanza, hekima yako ya kwanza, ufahamu wako wa kwanza, maarifa yako ya kwanza. Hata Waswahili walisema akili ni nini? Ni nywele. Na kwenye ulimwengu wa roho wanajua. Kwa hiyo katoto kamezaliwa tu, sasa msimnyoe nywele. Siku mnayomnyoa tunazitaka hizo nywele. Kwa hiyo zile nywele zikachukuliwa. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida, unafikiri ni mila tu, unafikiri ni taratibu tu, lakini kumbe wamechukua hekima yako, wamechukua akili zako, wamechukua ufahamu wako, wameunganisha na madhabahu zao. Kwa unaanza kuoperate nje ya kiwango kilichokusudiwa. Wewe umekuja duniani ni mwenye majibu ya watu. Umekuja duniani ni mwenye utatuzi wa matatizo. Umekuja duniani una solution ya vitu vya watu, lakini akili yako ya kwanza ilishakamatwa, ikashapelekwa kwenye madhabahu za giza, ikafungiwaga huko. Na ndio maana tunapoomba huwa tunakuwa na maombi ya kurudisha, kurudisha nafsi za watu, kurudisha akili za watu, kurudisha ufahamu wa watu. Okay, kwa nini wachukue? Na wako smart, wanachukua vile vitu muhimu. Wengine wakachukuliwa kucha zao za mikono na kucha za miguu. Ufalme wa giza hawafanyi kitu ambacho hawana maslahi nacho. Manake siku zote wanataka kucontrol, wanataka kuweza kumcontrol mtu, kumweka mtu chini ya mfumo wao. Sasa angalia kitu kinachotokea. Kucha ni mikono. Tunaenda sawa? Ni mikono. Kwa hiyo tunaposoma kwenye maandiko, Biblia inazungumza kwamba mkono wako wewe wa kulia ni lango lako wewe la siku. Mkono wako wewe wa kushoto ni lango lako wewe la utajiri na heshima. Kwa hiyo combination ya mikono miwili ambayo Mungu amekupa, amekupa siku, amekupa utajiri na heshima. Wanapochukua kucha zako za mikono, manake wanakuweka chini ya utawala. Wanakuwa wanaweza kucontrol siku zako, wanakuwa wanaweza kucontrol utajiri wako na heshima yako. Okay, wanachukua na kucha za kwenye miguu. Miguu maana yake nini? Miguu maana yake utayari. Yoyote ambaye amefanikiwa, anakimbizana, anasoma, anafanya biashara, anafanya nini, huyo mtu anao utayari. Wakichukua huo utayari, maana yake nini? Wakichukua huo utayari, maana yake huyu mtu ghafla anakuwa mzembe, hajielewi. Na ndio maana leo tuna wanaume, yani mwanaume analala mpaka saa 4 asubuhi. Unamuuliza wewe, kwa nini umelala? Sasa sijisikii tu kufanya kazi. Mtoto wa kiume hujisikii kufanya kazi? Mimi nachoka tu. Nachoka. Tuna kesi nyingi sana. Tuna kesi nyingi sana za hiyo. Mwingine amepata kazi nzuri sana. Amepata kazi nzuri sana. Lakini ghafla tu eti anasema mimi sitaki kuajiriwa. Okay, unataka kufanya nini? Mimi nitafanya shughuli zangu mwenyewe. Lakini kwa sababu hujazianza bado, endelea kwanza na hii ambayo wamekuajiri. Mimi sitaki tena mambo ya kunyanyaswa na watu. Nini kimefanyika? Utayari wake ulishachukuliwa. Ila nyie mlikuwa hamna habari. Nyie mlikuwa hamna habari. Kuna vitu vya mtu ukivisikia mpaka masikio yako yanawasha, unasema mtu mwenye akili timamu anaweza fanya kitu cha namna hii. Lakini angalia, sio kitu cha leo. Walishachukuaga utayari wake, walishachukuaga siku zake, walishachukuaga utajiri na heshima. Kitu cha tatu ambacho wao wanachukua, wanachukuaga kitovu. Kitovu kina muunganiko wa uzazi. Lakini kitovu kina maagano ya uhai wa mtu. Wanasema kile kitovu chake utupe, na chenyewe wanakichukua, wanakipeleka kwenye madhabahu zao.
Wanakipeleka kwenye madhabahu zao. Mimi ninachoeleza ni kitu gani? Naeleza namna watu walivyopokelewa duniani. Biblia inasema misingi ikiharibika. Kwa mtu anashangaa tu, mbona vitu vyangu haviendi? Mbona vitu vyangu havitokei? Mbona sifanikiwi ninavyotakiwa kufanikiwa? Mbona sistawi? Mbona sikui? Mbona sichanui? Lakini misingi yako ilikuwa ni misingi ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe nikupe mfano. Yakobo alikuwa na mke aliyempenda sana, anaitwa Raheli. Na Raheli alimzalia watoto wawili tu. Katika watoto wote 12 wa mzee Yakobo, Raheli alimzalia watoto hao wawili tu. Mmoja anaitwa Yusufu, mmoja anaitwa Benjamin. Basi. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ndio kaka mkubwa kwa yule mama. Benjamin alikuwa mdogo wake. Wakati Benjamini anazaliwa, Raheli alipata maumivu makubwa sana ya kuzaa. Alipata uchungu mkubwa sana wa kuzaa. Kubwa sana. Kiasi ambacho alikufa, Biblia inasema. Lakini kabla hajafa, wale waliokuwa wanamsaidia kujifungua wakamwambia, usiogope, umepata mtoto mwingine mwanamume. Wale waliokuwa wanamsaidia kujifungua wanamtia moyo namna hiyo. Yeye alisema tu, huyo mtoto mtamwita jina lake Benoni. Akafa. Unajua kwa nini alitoa hilo jina? Hakutoa hilo jina kwa furaha. Aliona mauti yake. Aliona akiondoka. Alikuwa amepitia maumivu makali. Alikuwa amepitia uchungu mkubwa. Kwa hiyo akatoa jina kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Mtoto akaitwa Benoni. Sasa Benoni ukisoma kwenye tafsiri ya majina ni kitu kisichokuwa na uhai. Ni kitu kisichokuwa na uhai. Mimi nakueleza nini? Nakueleza namna watu walivyopokelewa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Namna ulivyopokelewa duniani inamata sana. Inamata sana. Kuna mahusiano makubwa sana baina ya namna mtu anavyoingia duniani na hatima yake. Na hatima yake. Na ndio maana lazima kufika mahali na kujifanyia tathmini na kurudi mbele za uso wa Mungu na kukomboa siku yako ya kuzaliwa kwa maombi. Kuzungumza na makuzi yako kwa maombi. Nilifanyiwa kitu gani? Kuna ninavyovijua, kuna nisivyovijua. Kama kuna maagano yalifanyika, damu ya Yesu ikaingilia kati. Sitaki kukaa chini ya agano lolote, sitaki kukaa chini ya uovu wowote uliowahi kufanyika. Uliowahi kufanyika. Amezaliwa yule mtoto anaitwa Benoni, na wakati yule mtoto anazaliwa Yakobo hakuwepo. Babake hakuwepo. Yakobo akaja. Wakamwahi, mzee, mtoto wako amezaliwa. Raheli amezaa, ndio. Anaendeleaje? Bahati mbaya amefariki. Oh. Ikamuumiza sana Yakobo. Na mtoto yuko hai. Nipelekeni kwa mtoto. Kampeleka kwa mtoto. Anafika pale anakutana na wale wamama wakunga. Wanamwambia, mzee, Bwana amekujalia mtoto mwingine mwanamume. Na mama yake alimpa jina. Ilikuwaje? Alizaliwaje? Mazingira yalikuwaje? Sema wakati anamzaa alikuwa na uchungu sana, alikuwa na maumivu sana, alikuwa na mateso sana.
Na hata hili jina tunafikiri alilitoa kwenye hiyo circumstance. Alimuita nani? Alimuita Benoni. Pale pale Yakobo akasema hapana, hataitwa Benoni, ataitwa Benjamin. Ataitwa Benjamin. Pale pale jina la Benoni likafutwa. Kwa roho zote zilizokuwa zifungamane na Benoni zote zikatiwa kwenye dustbin, likaibuka jina jipya Benjamin. Sasa nenda kafuatilie kwenye zile kabila 12 za Israeli, kabila la Benjamin ndio lililotoa wafalme wote wa Israeli. Kwa unaweza ukaelewa nini kilichokuwa kinatafutwa mbele. Kwa shetani ameshaona hatima, ameshaona hatima ya mtoto, anatafuta kila aina ya mazingira ya kuhakikisha anaizimisha hiyo taa mtoto anapofanya nini? Anapozaliwa. Kwa hiyo kunatokea mazingira fulani hayaeleweki, mazingira fulani magumu, mazingira fulani ya kuchosha, ya kukatisha tamaa, kunatokea vurugu. Na ndio maana nikakueleza lazima uwe makini sana, lazima uwe makini sana. Wewe kama mzazi unahitaji kuwa makini sana mtoto anapokuja duniani. Kuna vitu vinatokeaga, wewe unaweza ukafikiri vimetokea kwako, kumbe vinapambana na hatima ya mtoto, maana hujui anayekuja ni nani. Kwa hiyo amezaliwa mtoto, yeye ndio baba wa wafalme, ndio baba wa wafalme. Lakini nikaangalia kilichotokea. Kaangalia kilichotokea. Walipoiona hiyo nyota yake, walipoiona hiyo taa yake, wakasema tunaizimishia hapa hapa. Wakasema tunaizimishia hapa hapa. Na wakafikiri wamefanikiwa. Hawakujua kwamba Yakobo anao ufunuo, anayo hekima ya kimungu. Alipofika pale, aliposikia yale mambo akasema no, hilo jina limefungamana na vitu ambavyo sivielewi. Mtoto ataitwa Benjamin. Kuanzia leo ataitwa Benjamin. Kwa hiyo kabila la Benjamin ndio kabila lililotoa ufalme Israel. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo misingi yako ilikuwa ni misingi ya namna gani? Ilikuwa ni misingi ya namna gani? Hicho kitu lazima kukifuatilia na kuomba. Kama kuna connection yoyote ya kuto kustawi, ya kuto kuchanua, ya kuto kuongezeka na misingi yako, damu ya Yesu ingilie kati. Sasa misingi ya Yabesi ilikuwa ina shida moja, ilienda ikazuia baraka. Ilienda ikazuia baraka. Yabesi anamwambia Mungu, lau kwamba ungalinibarikia kweli kweli. Maana anamwambia Mungu, milango yangu ya baraka imefungwa. Imefungiwa wapi? Imefungiwa kwenye kupokelewa kwake duniani. Na hiki kitu huwezi kukiignore. Unachohitaji ni kuita nguvu za Mungu na msaada wa Mungu. Hiyo minyororo idondoke, hizo roho ziachie, Mungu akupe unachostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anamwambia Mungu, lau kwamba ungalinibarikia, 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 maana fungua milango yangu, fungua milango yangu ya baraka, fungua milango yangu ya baraka. Anayeomba ni mtu mzima, lakini milango ilifungwa akiwa mtoto. Milango ilifungwa alipokuwa anapokelewa duniani. Lakini leo anaomba ni mtu mzima, ndio anautafuta uso wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake kuna namna ukichelewa kung'ang'ana na Mungu, kuna namna ukichelewa kuutafuta uso wa Mungu, pia baraka zako zinachelewa. Na ukielewa kitu cha namna hii, haya maombi hayatakuwa tu kipindi ambacho tuna maombi, yatakuwa ni strategy yako ya kila siku na kila wakati, kung'ang'ana na Mungu wako binafsi. Ni kitu gani ambacho Mungu kinanizuia? Ni kitu gani? Kwa sababu ni personal issue, ni kitu binafsi. Yabesi alilingana Mungu peke yake, aling'ang'ana naye peke yake. Mungu, milango yangu imefungwa, sioni baraka. Lakini namba mbili, sioni kuzidishwa. Sioni kuzidishwa. Mbona siongezeki?
Yaani nikifanya biashara iko pale pale. Nikijaribu kutafuta hatua mpya kwenye maisha, hakuna hatua mpya kwenye maisha. Ni umri wa kuolewa siolewi, ni umri wa kuoa sioi, ni umri wa kupata mtoto sipati mtoto, ni umri wa kuanzisha biashara sipati biashara, ni umri wa kupata promotion ofisini sipati promotion ofisini. Nimekaa kwenye hili eneo kwa muda wa miaka 15, sioni kitu kingine chochote kinachoendelea. Mungu, ninaomba unizidishe na mimi niongezeke, na mimi niwe na ushuhuda. Hakuomba maombi mepesi. Lakini tatu, anamwambia Mungu, mkono wako lau kwamba ungalikuwa pamoja nami. Maana yake kuna kitu kimetokea kimezuia mkono wa Mungu juu yake. Mkono wa Mungu kuwa juu yako, maana yake kunatokea divine favor, kunatokea aina fulani ya upendeleo ambao hakuna mtu yoyote anaweza kuuelezea. Yusufu hakusoma darasa hata hili moja. Anatafsiri ndoto ya mfalme, anapewa uwaziri mkuu, cheo ambacho kwanza hakijawahi kuwepo. Watu wengi sana wanafikiri Yusufu alipopewa waziri mkuu basi hicho cheo kilikuwepo. Hakikuwahi kuwepo. Kwa hiyo Farao alitengeneza cheo, alitengeneza nafasi kwa sababu ya Yusufu. Fikiria mpaka unatengenezewa cheo, mpaka unatengenezewa cheo ili tu ukae kwenye hiyo nafasi. Ninajaribu kukueleza kitu gani? Mkono wa Mungu kuwa pamoja na wewe. Maana yake ni ile favor, maana yake ni ule upendeleo. Haupati vitu kwa sababu, yani hauolewi kwa sababu wewe ni mzuri. Unaolewa kwa sababu upendeleo uko pamoja na wewe. Haupati kazi kwa sababu umewashinda wote ulienda kufanya nao interview. Unapata kazi kwa sababu mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Haupandishwi cheo kwa sababu wewe unaweza sana kuliko wengine. Unapandishwa cheo kwa sababu mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Alimwambia Zerubabeli, sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Hebu imagine haya mambo yote manne, milango ya baraka imefungwa, huongezeki, mkono wa Mungu hauko pamoja na wewe, milango ya uovu iko wazi. Hivi haya maisha yanakuwa maisha aina gani? Lakini Biblia inasema alipomlingana Mungu wa Israeli, Mungu alimjalia yale aliyoyaomba. Manake Bwana alianza kumzidisha. Manake baraka zilirudi kwenye maisha yake. Manake uovu uliachia maisha yake. Manake mkono wa Bwana ukarudi kwenye maisha yake. Hii inamaanisha nini? Hakuna kitu kigumu unachokipitia ambacho Mungu hawezi kushughulika nacho. Hakipo. Na ninakutia moyo katika jina la Yesu. Kwa tunapoenda mbele za uso wa Bwana, tunapomwambia Mungu, ingilia kati misingi yangu, ingilia kati, ingilia kati, damu yako iende ikanene mema, damu yako iende ikanene mema, ninabatilisha chochote kilichofanyika. Unapoomba, omba kwa imani, ukijua kabisa kile unachokisema kinatekeleza vitu kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.